Pole kwa mchezo.
Asante sana, poleni pia familia.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Unadhani kama afisa habari mazoezi ambayo wamefanya wachezaji wetu, kile ambacho wamekionyesha, tumestahili hiki ambacho tumekipata leo ama mambo yameendaje?
No, tulitarajia kuja kupata ushindi au kushindana, lakini hatukupata tulichokitaka. Kwa hiyo kufungwa si matokeo mazuri. Si matokeo mazuri, ila kwa ujumla wachezaji wamepambana. Wachezaji wamepambana kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho wa mchezo. Lakini ndio hivyo, mcheza kwao hutuzwa. Yanga leo walikuwa katika kiwango bora, wamejitahidi kupambana. Na mimi nawaambiaga watu, wanafikiri Singida ikicheza na Yanga inakuwa ni mechi rahisi. Yanga wakicheza na Singida, mimi naweza nikasema ndo wanacheza kwa nguvu na bidii kubwa kuliko wakicheza na timu nyingine yoyote. Kwa walitupa game tough, wakapata matokeo, na ndio maana umeona kipindi cha mwanzo mapema kabisa walijitahidi kupata matokeo kwa sababu wanajua kipindi cha pili tukija na nguvu mpya watashindwa kufurukuta. Ila ndio hivyo, ndio football, matokeo yameamuliwa na dakika 90. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Mechi ya tatu tunapoteza, hali ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, unaweza kuwasemea chochote?
Yes, lakini pia tumeanza kukaa vizuri. Unajua mwanzo kwa tunapoteza mechi kwa sababu ya kukosa ile chemistry ya wachezaji, lakini hivi sasa imeshapatikana na ndio maana tumepata matokeo kule Ruangwa dhidi ya Namungo, tumepata matokeo Mtibwa. Yaani mechi mbili za ugenini, ligi kuu sasa hivi ilivyokuwa ngumu, tunapata matokeo, ni kitu cha kujipongeza pia. Tusiangalie tu tunapopoteza tukaanza kuangalia labda tuna makosa, hapana. Tuangalie pia tunapofanya vizuri. Bado tuna imani na timu yetu, mashabiki wetu wasiwe na wasiwasi, timu yao bado ni nzuri. Yale makosa ya kiufundi au udhaifu wa kiufundi ambao unaonekana kwenye timu unaenda kufanywa kazi na benchi letu la ufundi, na inshallah huko tunakwenda ni kuzuri zaidi.
Tumepoteza lakini si haba. Bila shaka mashabiki wa Singida Fountain Gate wameburudika. Waambie chochote kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo.
Yes, najua wameburudika. Tena niwaambie mashabiki wanakutana na vitu vingi sana huko mitandaoni. Tunajua kuna matusi mengi na vitu kama hivyo, pressure nyingi. Na mechi ya Yanga na Singida inakuwa inachezwa sana mitandaoni, kelele zinakuwa nyingi, na kwa bahati mbaya sana wachezaji wetu pia wanakuwa wanapita mitandaoni wanaona. Kwa pressure ya mchezo inaanzia nje ya uwanja kabla ya uwanjani, na ndio maana mechi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo niwaambie wale mashabiki na wale ambao wanatuombea mazuri, wakikutana na bato waanze kupigana huko huko kutupunguzia kazi, ili tukija uwanjani pressure inakuwa imepungua, wachezaji wanacheza vizuri na tunapata matokeo. Na hii ni itangaze rasmi, hii ndio mechi ya mwisho kwa Yanga kuifunga Singida. Mimi nina imani kubwa na timu yetu, ya mwisho kwa Yanga kuifunga Singida.
Mechi
Tumeona, unajua mara mwisho tulikuja hapa tulicheza na Yanga msimu uliopita, tulifunga goli 4-1. Lakini leo japo kufungwa ni kufungwa, lakini angalau tumeshaonesha kwamba tunaweza kucheza mechi hizi. Kwa hiyo tunaitangaza kwamba hii ndio mechi ya mwisho, na mimi katika mechi hii nilisema mapema kwamba hii ni kama kesi ya kusingiziwa. Kwa hiyo leo jopo letu la mawakili wamefanya kazi yao, lakini ndio hivyo, hatukufika mwisho wa kesi. Rufaa tunaenda kuikatia kule nyumbani CCM Liti Singida. Wakija Tunawakaribisha Liti, tukakate rufaa.
Unawakaribisha Liti.
Rufaa ya kesi yetu itasikilizwa katika mchezo wa nyumbani.
Kwa kila mtu ashinde kwao.
Kila mtu ashinde kwao. Asante sana.
Hii mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho kufungwa na Yanga.
Lolote kuelekea mchezo wetu wa EF, kwa sababu ndo mchezo unaofuata. Watumie pia salamu EF kwa kile ambacho bila shaka watakuwa wameona kile ambacho wanajeshi wetu wamekifanya siku ya leo.
Uzuri timu tunazocheza nazo zinajua ubora wa Singida, na mechi yetu inayofuata ni tarehe 1 dhidi ya IF kule uwanja wa nyumbani CCM Liti. Kwa hiyo salamu wenyewe wameziona, nadhani wameona kazi kubwa ambayo imefanywa hapa na timu yetu, wameona quality ya timu yetu. Kwa sisi tunachoondoka hapa baada ya kupata matokeo mabaya, hatuwezi kukubali kufungwa tena mara mbili. Yaani tufungwe ugenini, tufunge tena nyumbani, ndio kitu ambacho hatuwezi kukiruhusu. Kwa hiyo tunaondoka hapa na matokeo haya mabaya, lakini matokeo ambayo yanatupa ujasiri wa kwenda kupambana katika ardhi ya nyumbani kupata point 3.
Tetea msimamo wa ligi kwa upande wetu. Nafasi tuliopo si shwari. Hebu tuambie basi semaji jamani, mambo yanakuwaje?
Unajua msimamo ulianza kupendeza, lakini tena umeanza kuvurugika. Utakaa sawa tu, utakaa sawa. Hawa akina Alidi Chukuchuku, KMC na nani wametushikia siti yetu. Nadhani unajua Nasma, una timu nzuri. Timu yako unaijua, unaiamini. Kwa hiyo ni swala la muda. Nadhani mzunguko wa kwanza ukishaisha huu ndio kila mtu atajua nafasi yake ni ipi. Sisi bado tuna matumaini makubwa sana kufanya vizuri kwenye ligi kuu. Hatukati tamaa, na hii inatupa chachu ya kupambana. Mimi kikubwa ni mashabiki. Mashabiki wasijisikie wanyonge tunapopoteza mechi kubwa kama hizi. Hizi ni mechi kubwa, zina mambo mengi, zina pressure nyingi, lakini pia tunatakiwa, wanasema ukijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza, si ndio? Tumecheza na timu ngumu sana, tumejitahidi kukimbia lakini ametukimbiza, amepata matokeo. Kwa hiyo mashabiki waone ubora wa timu yetu, wasiangalie madhaifu, na hii iwe shauku yao kuendelea kuisupport timu ili ipate matokeo.
Shukrani.
Asante sana.